Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2020, siku ya Ijumaa, kanisa linapoadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Maximilian Kolbe, padre na mfiadini. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 19 aya ya 3 mpaka aya ya 12. Na dhamira kuu ni tuishi katika maagano yetu na Mungu. Karibuni tusikilize Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Mafarisayo walimwendea Yesu wakamjaribu wakimwambia, "Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?" Akajibu kuwaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa ya kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wale wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka tumboni mwa mama zao, tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi. Tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Ikiwa leo ni kumbukumbu ya Mtakatifu Maximilian Kolbe na mfiadini. Alizaliwa mwaka 1894. Mnamo mwaka 1910 alijiunga na shirika la Wafransiskani na kuwa padre mnamo mwaka 1918. Mnamo mwaka 1941 alikamatwa. Wakiwa gerezani, mfungwa mmoja alifanikiwa kutoroka bila kukamatwa. Hivyo iliamriwa wafungwa 10 wapewe adhabu kuu ya kufa njaa. Padre Maximilian Kolbe aliomba kufa kwa niaba ya mwanaume mmoja aliyekuwa na mke na watoto. Alifariki dunia mnamo mwaka 1941. Katika maisha ya Mtakatifu Maximilian Kolbe tunajifunza kuwa mfano bora wa utume na kuwa na mapendo ya kweli kwa jirani. Tunajifunza kujikamilisha maisha yetu leo na wala si kesho tena, kwa sababu hakuna aijuaye kesho. Katika Injili tunafundishwa kuwa ndoa ni agano la milele kati ya Mungu na wanandoa. Ndoa ni kuingia katika undugu mpya. Ndoa iliyofungwa kwa kufuata taratibu zote na kuthibitishwa ya kuwa ndoa hiyo ni halali, ni agano la kudumu lisilopaswa kuvunjwa. Ili ndoa iwe halali, vigezo vifuatavyo baina ya wanandoa ni lazima vizingatiwe. Navyo ni umoja, utayari wa kuzaa na uimara kati ya wanandoa. Iwapo vigezo vya uhalali wa ndoa vyote vimezingatiwa, hakuna aliye na uhalali wa kuvunja au kuwatenganisha wanandoa hao mpaka mauti yatakapowatenganisha. Katika Injili, Yesu anatufundisha kuwa ndoa ni agano la milele. Mungu aliwaumba mume na mke na kuwafanya kuwa mwili mmoja, yani kuwa pamoja katika maisha yao yote. Hivyo hakuna aliye na mamlaka ya kuvunja agano la ndoa. Yesu anaonyesha msisitizo katika hili kwa kutuambia kuwa alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Katika Injili Yesu anatufundisha kuwa ndoa ni agano la milele. Mungu aliwaumba mume na mke na kuwafanya kuwa wawili na si mmoja, yaani kuwa pamoja katika maisha yao yote. Hivyo hakuna aliye na mamlaka ya kuvunja agano la ndoa. Yesu anaonyesha msisitizo katika hili kwa kutuambia kuwa alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Katika maadhimisho ya sakramenti ya ndoa, wanandoa wakishuhudiwa na wasimamizi wao huweka maagano mbele ya Mungu na kuwa tayari kuishi pamoja na kuvumiliana katika shida na raha, maradhi, joto, baridi, na kuwalea na kuwatunza watoto watakaojaliwa mpaka mwisho wa maisha yao. Vijana wanaojiandaa kuingia katika mito mbalimbali ya kanisa hawana budi kujitafiti vya kutosha, pamoja wakimtanguliza Mungu, hasa katika wakati wa kufanya maamuzi ya kuchagua njia watakayoifuata maisha yao yote, ili aweze kufanya maamuzi sahihi, ili mwisho wa siku kanisa na wao wenyewe waweze kufurahia matunda ya maamuzi yao sahihi. Kama kanisa tunaalikwa kuziombea familia zetu na familia mbalimbali zinazoishi bila ya sakramenti ya ndoa ziweze kufanya maamuzi ya kufunga ndoa na kujiondolea vizuizi vya kutoshiriki masakramenti mengine, kwani Ukristo bila masakramenti umekufa. Kwa ndugu zetu wanandoa, wazidi pia kujaliwa kudumu na kuishi kadiri ya maagano yao na viapo vyao. Mwisho, tuombe neema ya kujaliwa kushika maagano yetu na kuyaishi vizuri ili tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Kelvin Gideon Pesambili wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza wa tauhidi. Tumsifu Yesu.